Maandalizi haya ni kwa ajili ya tuzo kubwa iliyoko mbele yetu, na hiyo sio nyingine, ni uzima wa milele.
Nitakapoona
Na kukaribishwa katika ufalme wako.
Na kukaribishwa katika ufalme wako.
Ee Mungu wangu, unisaidie.
Ee Mungu wangu, Unisaidie.
Jamani, Bwana awabariki.
Ambayo nembo yake hii hapa. Hii ndio sare iliyokamilika ya chama cha wavumbuzi. Mnasemaje? Wazazi mjitahidi sana kuwanunulia watoto sare hiyo.
Labda nimuulize madam.
Makofi wote. Kama mstari wa kwanza, pinda kulia, pinda kulia, watoto wazuri. Wow. Kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Na mbele ni Aza na Nikanori. Wanapinda kushoto kwao, wanakuja eneo hili. Niombe kikosi cha wavumbuzi kwa hatua moja mbele, hatua moja mbele, songa. Pinda kulia. Naam. Tunapoingia katika utumishi wa kazi yake. Basi moja kwa moja ni wakaribishe tuweze kusimama wote, tuungane na jeshi hili la Bwana. Watumishi wa Mungu waaminifu, pole kweli na safi, ujumbe kwa ulimwengu, kweli huweka huru, Mfalme Mwokozi
Basi kwa sababu ya uwepo wa vijana wakubwa, tuombe tuimbe na huwa vijana wakubwa.
Imba. O E Y, mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. O E Y, mashahidi wa Yesu. Tuna ahadi nasi tunaitunza katika kazi sisi hatuogopi. Yesu ametutuma leo tutangaze injili yake. O E Y, mashahidi wa Yesu.
Mtu ambaye patie mic.
Ya chama cha wavumbuzi. Chama hiki kilianzishwa ili kuwasaidia watoto kujifunza Biblia, afya pamoja na asili. Mwaka 1939 General Conference iliidhinisha madarasa ya chama cha wavumbuzi. Madarasa hayo yalikuwa madarasa manne. Darasa la kwanza la miaka 6 linaitwa Nyuki wa Shughuli, na miaka 7 linaitwa Mwale wa Jua, miaka 8 Mjenzi, na miaka 9 ambayo kwa darasa la mwisho naitwa Mkono wa Msaada. Na 1972 Conference ya Washington ilianzisha chama cha watoto ambacho kiliitwa BFC. Naomba niishie hapo. Mungu awabariki.
Ngazi ya kanisa mahalia. Kiongozi wa wavumbuzi katika kanisa mahalia huchaguliwa kila mwaka au baada ya miaka 2. Ngazi inayofuata ni ngazi ya conference au field. Ngazi ya conference au field huundwa na makanisa mahalia yaliyotengwa. Na makao makuu ya conference yetu ya West Tanzania yako Kigoma. Kiongozi wa field yetu au conference yetu anaitwa Tumaini Mahwago. Kiongozi katika ngazi hii huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Ngazi inayofuata ni ngazi ya union. Union huundwa na conference maalum ambazo zimetengwa, na makao makuu ya union yetu yako Arusha, Tanzania. Kiongozi wa union yetu anaitwa Elias Kasika, naye huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Ngazi inayofuata ni ngazi ya division. Division yetu ina division kama division inaundwa na conference kadhaa ambazo zilichaguliwa au kuteuliwa. Division yetu makao makuu yake yako Kenya, Nairobi. Kiongozi wa division yetu anaitwa Magulilo, Pastor Magulilo Mwakalonge. Na kiongozi wa division huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Ngazi ya mwisho kabisa katika kanisa la kiulimwengu ni ngazi ya General Conference. General Conference huundwa na division zote ulimwenguni, na makao makuu ya General Conference yako Washington, Marekani. Kiongozi wa General Conference anaitwa Andrea Pauleta, naye huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Naomba kuwasilisha.
Asante. Ametukumbusha mambo mazuri kabisa. Anayefuata
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kuelezea sare za chama cha wavumbuzi. Hapa naomba wazazi na walezi muwe makini kusikiliza, kwa sababu hii inatuhusu sana. Sare za chama cha wavumbuzi, kwanza wanavaa sketi za
nimwombe Madam Nyansige asogee mbele pale, atakuwa akimtumia kutuelekeza.
sare ambazo ziko hapa, ambazo sketi huvaa sketi hii ambayo ni dark blue. Kwa wanaume huvaa suruali ya dark blue, lakini pia huwa na mkanda ambao mkanda unaambatana pamoja na kitambaa, yaani mkanda unatokana na kitambaa. Kwa hiyo rangi ya sketi inafanana na mkanda ambayo nayo pia ni dark blue. Lakini pia kuna kofia ambazo kofia zipo za aina mbili. Kuna kofia ambazo hizi tunaziita kofia za bareti, lakini pia tuna kofia za mtumbu. Kofia hizo zinakuwa za rangi ya sketi ambayo ni dark blue, na zenyewe kwa mfano unaweza ukaangalia pale kuna watoto wamevaa kofia hizo ambazo ni rangi ya sketi. Lakini pia kwenye chama cha wavumbuzi huwa na mashati ambayo yanavaliwa na sketi hizo. Mashati hayo huwa ni mashati meupe ambayo yanaambatana na skafu. Skafu kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tukivaa skafu za rangi ya orange, lakini kwa sasa tumebadilisha. Skafu zinazotakiwa ni hizi hapa.
Rangi ya bagwa. Bagwa.
Ndio skafu tunayovaa, lakini pia hii inakuwa na utepe ambao ndio huu hapa, rangi nyeupe. Lakini ndani ya skafu hiyo hauwezi ukashona tu kwa fundi kwamba unasema ni pembe tatu. Skafu hiyo inakuwa na nembo ambayo nembo yake hii hapa. Hii ndio sare iliyokamilika ya chama cha wavumbuzi. Mnasemaje?
Wazazi mjitahidi sana kuwanunulia watoto sare hiyo.
Labda nimuulize Madam Nyansige, skafu inafungwa na nini sasa hapa unapoivaa?
Inaitwa slide.
Aha, slide. Basi mzazi, tunakualika uwe na hii sare. Aha, Kiswahili cha slide tunaweza kusema kishikio cha skafu.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kuelezea ahadi za wavumbuzi, ahadi ya wavumbuzi na sheria. Ahadi ya wavumbuzi nasema, kwa kuwa Yesu ananipenda, nitafanya vema kila wakati. Watoto wafundishwe juu ya upendo wa Yesu kwao na wao wampende Yesu. Sheria zipo 10, ila nitapenda kuelezea sheria mbili. Sheria ya kwanza, kuwa mtii. Utii kwa wazazi na utii kwa Mungu. Sheria ya pili ni kuwa safi. Usafi wa kimwili na usafi wa kiroho. Usafi wa kimwili, kufua mavazi, kupiga mswaki, kufundisha watoto kupiga mswaki na nguo zao ziwe safi. Sheria na kiroho, mtoto afundishwe kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaelezea tuzo za wavumbuzi. Tuzo za wavumbuzi ni ujuzi au elimu inayotolewa kwa wavumbuzi ili kupanua ufahamu kwao katika mambo mbalimbali. Mwalimu au kiongozi anatakiwa kuwa mbunifu ili kuzifanya tuzo hizo kuwa na manufaa kwa watoto. Baadhi ya tuzo hizo ni kufanya mazoezi, kuogelea, kuendesha baiskeli na kadhalika.
Ni wema wa vitendo. Ili wema uonekane ni wema na ueleweke ni wema, lazima uwe katika hali ya vitendo. Kwa mfano, ukikutana na mhitaji labda ni mwenye njaa na una chakula, huwezi kumwambia kwamba nenda tu Mungu atakusaidia na wakati una chakula. Kwa ili wema uwe wema, unawekwa katika hali ya vitendo.
Kwa hiyo niwapongeze wazazi wa wavumbuzi hawa na niwapongeze walimu wao. Jina la Bwana litukuzwe sana. Hapa nao nimewaona na hawajapata muda wa kueleza, na najua wako vizuri kwa sababu juzi juzi tu nilikutana nao sehemu na wako vizuri sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo Pathfinder mbarikiwe sana. Haleluya. Mbona mmenuna? Haleluya. Najua wamenuna kwa sababu sijawapa muda wa kuongea, na wao wana hamu ya kuonyesha ujuzi wao. Wakati fulani hiyo nafasi mtaipata. Na ukiona Pathfinder wanafanya vizuri ni kwa sababu wako wazazi wanaotambua wajibu wao, lakini wako walimu pia wanaojituma. Jina la Bwana litukuzwe kwa wazazi na walimu wa Pathfinder. Haleluya. Lakini nipongeze juhudi za maksudi za viongozi wa vijana katika mtaa huu na vijana wenyewe kuamka. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tuna changamoto maeneo mengi ya kupata vijana wazima au vijana wakubwa wakitamani kuhitimu masomo ya Master Guide, lakini hapa Kasulu naona mnakuja vizuri. Haleluya. Na mkiongeza spidi naona nikija kisha Master Guide. Haleluya. Pambaneni. Pambaneni, mmeanza vizuri na mnaenda vizuri, na na imani ya kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu muda sio mrefu na nyinyi pia mtakuwa mkihitimu. Lakini ninaona vijana wengi sana hapa Kasulu na wanaonekana hata wengine hawajui nini kinachoendelea, lakini niwasihi vijana mjiunge katika vyama vya idara ya nini ya vijana. Hivi vyama viko kwa ajili yenu. Wengine najua hamjui umuhimu wake, lakini hakuna aliye kwenye idara ya vijana ambaye mambo yake hayako vizuri. Idara ilianzishwa kwa ajili yetu sisi, kwa sababu sisi sio kanisa la kesho. Jamani vijana mlioko hapa, nyinyi sio kanisa la kesho, ni kanisa la leo. Haleluya. Nyinyi angalieni tu hata hapa tulipo, walio wengi ni kina nani? Kwa sababu nyinyi ndio kanisa la leo, sio kesho, leo.
Nimesema nini? Leo. Kwa hiyo ishi kama kanisa la leo na wala sio la kesho. Nimeona wakiwaita watoto watoto, Pathfinder na Adventure sio watoto, tunawaita ni vijana wadogo, na nyinyi mmeona kabisa wakikidhi viwango vya vijana wadogo. Na nimeridhia mafunzo yaliyofanyika hapa, na mimi sioni shida wala udhia kutoa vyeti na nishani na pini kwa wale wote ambao watakuwa wamehitimu. Haleluya! Lakini kabla sijafanya hivyo, nisome fungu moja na maneno machache, na kisha aliyekuwa akisimamia mafunzo atatuongoza kutoa vyeti na kutoa nishani kwa wale wote ambao wamemaliza mafunzo yao. Nisome kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Ninaomba kanisa mlisikilize, na niombe vijana wakubwa kwa wadogo mlisikilize. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9, ninakwenda kusoma fungu la 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Haleluya, haleluya. Kanisa, fahamuni hili. Idara ya vijana imepewa dhamana ya kufundisha historia ya kanisa. Hakuna idara nyingine yoyote ndani ya kanisa inayofundisha historia nini ya kanisa. Na historia ya kanisa ndio urithi wetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kanisa, chukueni makusudi kabisa kuhakikisha kwamba vijana wote wanakuwa ndani ya idara ya vijana ili wajifunze tulikotoka, tulipo na tunaenda wapi. Kwa nini? Washindanao ni wengi, lakini wapatao tuzo ni nini? Moja. Ni wachache. Biblia inasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Fungu 25. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi na hao hufanye hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tunapokea taji isiyo nini? Isiyoharibika. Fungu 26. Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama stae, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na utumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe wa kukataliwa. Imepewa dhamana idara, na nashukuru leo tuna ambao wanakwenda kutuonyesha kwamba hii nayo inawezekana. Tutapokea hivi vya duniani, lakini mwishowe tutapokea uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandalizi haya ni kwa ajili ya tuzo kubwa iliyoko mbele yetu, na hiyo sio nyingine, ni uzima wa milele. Bwana atupatie ile nguvu ya kushirikiana. Bwana atupatie ile nguvu ya kuvuta pamoja, ili siku atakapokuja tukapokee tuzo, taji isiyoharibika, yani uzima wa milele. Bwana wabariki. Ndio ombi la kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amina. Sasa nitaomba aliyekuwa akisimamia mafunzo haya, tutaanza kutoa vyeti. Tutatoa vyeti kwa hao waliomaliza kozi za misingi, kozi zinazowafanya waweze kuwa walimu wa madarasa ya watafuta njia, na kozi zinazowafanya waweze kuwa walimu wa wavumbuzi. Na pia nimeona wako wachache watakaopokea vyeti vya nishani zao. Na baada ya hapo tutawatunuku nishani baadhi ya watafuta njia na walimu wao ambao wamehitimu nishani hizo. Nishani ni skills, ni study, ni ujuzi, ni ujuzi. Wako wataalamu wa lishe, wako wataalamu wa kupanga vitu kwenye mabegi ya mgongoni wanaposafiri wanajua nini kikae wapi. Wako wataalamu wa kufunga mafundo, wako wanaofahamu viumbe mamalia, Wanaofahamu reptilia na vitu kama hivyo. Hao wote tutawatunuku nishani zao, lakini tunao wachache ambao tutawavisha pini za madarasa, na pini tukao kwenda kuvisha kwa siku ya leo kwa kile nilichokipokea ni pini ya mgunduzi. Hawa nao ni wataalamu. Haleluya! Basi nitakabidhi vyeti hivi ili viweze kusomwa na tuwakabidhi sasa.
Amen. Asante sana.
Na imani ya kwamba tumebarikiwa sana. Ni kweli si kweli? Wengine walikuwa wakicheka tangu asubuhi, ila sasa hivi cheko tele tele. Kanisa la Waadventista Sabato, Northern Tanzania Union Conference, Western Tanzania Conference. Umefikia wakati ambao umehitimu masomo yako katika kozi, darasa uliokuwa unajifunza, na muda mfupi uliopita tumekupatia cheti, nishani, pini kama matokeo ya kuhitimu masomo yako. Cheti, pini, nishani hii huwakilisha maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato kama yanavyofundishwa katika idara ya huduma za vijana. Ni mategemeo ya kanisa la Waadventista wa Sabato utaishi sawasawa na taaluma ulioipata katika masomo hayo. Ikiwa kwa sababu yoyote utakata tamaa kuendelea kuvipiga vita vya imani pamoja na washiriki wenzako katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, basi tunakusihi cheti, nishani, pini hiyo utairudisha katika kanisa la Waadventista wa Sabato lilokutunuku au kanisa lolote la Waadventista wa Sabato litakaokuwa karibu nawe. Hata hivyo, ni ombi letu kuwa Bwana aendelee kupigania, kusimamia imara, kuitetea imani yako hadi hapo Yesu atakapokuja kutuchukua na kutupatia cheti, nishani, pini ya ushindi ile isiyoharibika, uzima wa milele uliotumaini na baraka la kila mmoja wetu. Amina. Ikiwa hiyo ndio kusudi lako pia, basi fuatana pamoja nami katika kukariri maneno haya. Na kushukuru Mungu wangu uliyeniwezesha kufikia hatua hii muhimu ya kuhitimu masomo yangu. Natambua hakika ya kuwa mafanikio haya ni kwa ajili ya uweza wako. Ninakusihi Mungu wangu, taaluma hii ulionipatia,
Ninakusihi Mungu wangu, taaluma hii ulionipatia, uniwezeshe niitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa nguvu zako
uniwezeshe niitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Kwa nguvu zako, ukaniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako, Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani,
ukaniwezeshe kuwavuta wengine na kuwaleta kwako. Nipiganie na kunisimamisha imara katika imani, hadi siku ile ujapo nitakapoona uso
hadi siku ile ujapo nitakapoona uso wako na kukaribishwa katika ufalme wako,
na kukaribishwa katika ufalme wako.
Ee Mungu wangu,
Ee Mungu wangu, Unisaidie.
unisaidie. Jamani, Bwana awabariki.
Amina.
Bwana awangazie nuru ya uso wake.
Amina.
Tukaifanye kazi yake kwa viwango vya juu, na siku atakapokuja tukamlaki mawinguni. Basi tunapohitimisha zoezi hili, ni wasihi wale ambao mmekaa tusimame ili tuhitimishe kwa ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu unayetupenda sana, Mungu uliyetoa uhai wako ili tuweze kuishi tena tuishi milele, jina lako litukuzwe. Jioni hii ya leo tumeshuhudia vijana wakubwa kwa wadogo wakihitimu masomo mbalimbali wako wakijifunza. Sifa, utukufu, heshima tunavirudisha kwako. Utukuzwe milele na milele. Tunachokuomba Kristo ni kwamba vijana wengi zaidi katika kanisa letu hili wakaone umuhimu wa kujiunga na idara ya vijana kwa ajili ya maandalizi ya ujio wako ulio karibu sana. Utakapofanya hivyo, wale ambao tayari wako ndani ya idara hii ukawaimarishe, Ukazidi kuwafanya kuwa vyombo vya utumishi uliotukuka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki wazazi wakubwa kwa wadogo ambao wanatoa vile walivyonavyo kwa ajili ya kufanikisha zoezi la mafunzo kwa vijana. Wazazi hawa ukawabariki sana, wasijute, badala yake wafurahi siku utakapoita ile kundi zuri lilokupatia liko wapi? Basi wakajibu ni hili hapa, na jina lako likapate kutukuzwa. Wabariki viongozi wa kanisa kwa jinsi wanavyoshiriki katika kufanikisha mambo haya, nao Kristo akaone uso wako. Wabariki wachungaji na mchungaji wetu kwa jinsi anavyojitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata malezi yaliyo sahihi. Jina lako litukuzwe. Sasa Baba, wale wote ambao umeruhusu ya kwamba jioni hii ya leo watunukiwe, naomba Kristo ukawabariki sana, wakawe tunu kwa kanisa lako, na siku utakapokuja wao pamoja na wale tunaokuamini tukapate kukulaki mawinguni. Na imani ya kwamba uwepo wako utadumu kwa nasi, na imani ya kwamba Roho wako Mtakatifu atazidi kutuongoza, na imani ya kwamba utaendelea mkono wako kutushukia siku zote za maisha yetu, kwa kuwa ndivyo tunavyoomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Jamani, mbarikiwe na Bwana.
Mnasemaje kwa program makini hizi? Wangapi wamebarikiwa?
Mark time. Karibuni tuwakaribie wageni wetu na kuwapatia ile zawadi. Wakati huo kwaya itakuwa nayo ikipita, wakipunga mkono, wanakata kona, tunarudi kukaa vizuri kabisa. Asante sana. Naam. Piteni huku kushoto kwenu, pita kushoto. Naam. Tunapunga na mkono namna ile. Napendeza. Na washiriki waweza kuungana na waimbaji kupunga mkono namna ile. Popote kule mlipo, tupungiane mkono wa heri kumshukuru Mungu kwa mambo mengi mema aliyotutendea. Inapendeza mbele za Bwana. Amen. Naam. Hivi ndivyo waimbaji wanamachi wakitoka eneo hili wakipungiana mkono na wageni wetu. Karibu tena, wanaashiria kwamba karibu tena. Naam, inapendeza. Tunamshukuru Mungu tangu siku ya Alhamisi, Ijumaa, leo Sabato. Tunashukuru pia wakufunzi wetu waliokuwa darasani kwa kozi za idara ya vijana, kozi ya msingi. Mambo yalikuwa yamepangiliwa. Tunashukuru washiriki wote kwa jinsi mlivyoitikia ibada ya leo. Inaonesha kichwa mbele za Mungu na Mungu anatukuzwa. Amen. Amen. Asante sana wageni, tuweze kukaa wakati kwaya yetu ikiondoka.
Nafasi tena kwa ajili ya kutuhudumia. Sambamba naye ni washukuru wakufunzi wetu wa muziki, ndugu Dunia pamoja na Reuben, kwa jinsi ambavyo wametubariki katika. Naweza kukaa. Basi ilikuwa ninafungia kwa ombi. Karibu sana.